Mjisikie mko huru. Kwa hivyo nitamuita mwenzangu ambaye ni chairman wa Sugulu aje naye asalimie. Karibu Watende. Haya, wacha awakilishwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Christine Mwalimu, zaidi ya yote nimeokoka. Napenda kuwakaribisha siku ya leo profesa wetu na nyote mliofika mahali hapa. Karibuni mjisikie nyumbani, mbarikiwe.
Asante sana. Alafu profesa, kile kitu tutakuelezea kama vijiji hivi viwili hapa tumekutana vijiji viwili. Sugulu ni on your left, hiyo ni Sugulu. On your right upande huu ni Chome Village. Sisi sote huwa tunashirikiana, tulikuwa kijiji kimoja na tuligawanywa hivi juzi juzi, lakini vijiji vyote vinashirikiana na hivi shughuli zote tunafanya hapa tukiwa tumeshirikiana. Alafu tuko na vitu vingi tunaomba shule yetu hii, pengine hujaitembelea, pengine utaingia uone kuna vitu kadha wa kadha, pengine shule yetu itataka, pengine serikali inaweza ikatufanyia. Kitu cha kwanza hapa tuna mahali pengine pa michezo, watoto wanaweza kucheza volleyball ama netball. Kuna kakiwanja kidogo pale, lakini mikono yetu imekuwa mfupi, hela hatuna, nguvu kazi hatuna. Mzee kama mimi umeniona sasa beba jembe. Sasa tunaomba ikiwezekana wewe pia utushike mkono, tuwekee watoto mahali wanaweza kuchezea volleyball ama netball, so that ikifikia wakati tunaondoa, yani haitakuwa ni watoto wa shule, itakuwa ni ya community. Watoto wale wanakwenda kwa mihadarati ama nini, wanaweza kuja wakafanya fanya mchezo kama hiyo na waachane na mambo ya mihadarati na mambo ya ulevi mwingine ama uhalifu mwingine. Hiyo tunashukuru na tunaomba ukirudi pale, maana mimi najua mahali huko, ukichokora tu kidogo, trakta inaingia hapa, hata uwanja ni nusu dakika. Asante sana na Mungu atusaidie.
Hayo makofi yatoshi jamani, muongeze makofi mazuri. Aha, ukisikia kina mamia akipiga vigelegele inamaanisha kwamba dera liko vizuri, si ndio? Napenda sana. Nataka sasa tuoneshe profesa kwamba tuko active, si ndio? Tukiomba mtoto akiomba si huwa anapewa. Lakini sasa profesa akituona deko huko, hai. Geukia mwenzako mwambie hai bwana. Geukia mwenzako mwambie hai bwana. Tunataka kitu, si ndio? Lazima tuweze kumchekesha chekesha kidogo pale vile ile unaona ile miwani yake ni ya 3 million point 6. Pigia ile miwani ya profesa kofi moja. Lingine. Asante. Nataka sasa nimkaribishe Assistant Chief. Nimemwona mahali hapa. Tumkaribishe kiongozi huyo Assistant Chief wa Mlekenyi. Wapi makofi ya Assistant Chief wetu anapokaribisha mahali hapa? Muongeze makofi mazuri mpaka anapokuja. Asante sana, karibu kiongozi.
Achapcha kwa meza kuu bandu ba Sugulu na baje ba Chome na baje bafuma shiga David Jiji na mrogo mwalale ma eni abakisemanyane na dabango Zefania Mwasiwa na aha nacha niwakilishe chief Kimbichi na pia niwakilishe ofisi ya chief kwa aga malago ge miti kwabo kwa ago mavui na kwa ago mavui mlungu rasmi, lakini sena nabakumbushwa kwamba oko chief wa Mteni ambao njira nonyonyaha basi nafuna pia mwoni mne kebulalo dedanya na inyo kidogo mlungu rasmi.
Asante sana Chief, kwa heshima ya viongozi mbalimbali na watu wangu Chiraro na majirani, vijiji majirani. Na mroho mbose mwalalema, nipeni salamu jamani. Chapche. Kwa majina ni Julius Mwagala, nikiwa chifu msaidizi katika kata ndogo ya Mteni hapa Wundanyi. Nimekuja hapa kushiriki nanyi zoezi hili la siku ya leo la upandaji wa miti. Langu ni kuwashukuru nyinyi nyote kwa kujitokeza kwa wingi ili tujumuike kwa pamoja. Naomba Mungu wa mbinguni azidi kutubariki tunapoendelea na shughuli zetu za siku ya leo. Karibuni sana wageni wetu.
Umeona chief vile amepiga luku safi, si ndio? Umeona chief lakini wote wamepiga luku, si ndio? Kunishinda. Sasa nataka tufanye zoezi moja, si ndio? Mgeni wetu amekuja hapa anatuona tuko tu, si ndio? Nataka tumuoneshe Wundanyi we can do something, si ndio? Wundanyi ye, Wundanyi ya. Mwachora ye, Mwachora. Mwachia ye, Mwachia. Mbondeni ye, Mbondeni ya. Naomba leo kwa mbali tusonge tu karibu. Kuna nataka tufanye kitu kimoja tu. Wajua hizi kamera ni za muhimu. Alafu tuambie Dideka wadu wadadu. Hai. Na profesa wacha. Ai, lekeni te.
Tusonge tu karibu, naomba sote tusonge karibu hivi, alafu nimlete host. Tusonge hivi karibu, sote tusonge karibu. Naomba tu kina mami. Namna hiyo. Pigia makofi kina mami wanaposonga. Wow. Huku tuko sawa eh. Nataka sasa nimlete host Simon Mwachia, alafu akikuja yeye ndo ataleta kumleta host, ndio. Lakini kabla akuje niko na kibao kimoja hapa ambacho kinasema ada kwa dima, si ndio? Anavekunda di nyanga luke kidogo tu. Haya, namna hiyo sasa, namna hiyo tusonge tu kwa pamoja. Namna hiyo, naomba sasa makofi yako namna hiyo. Weka makofi namna hiyo. Twende, twende, twende. Wakati nataka kumkaribisha kiongozi wa nguvu Simon Mwachia, huku sote utakipiga twende. Hadi nini Wundanyi? Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Hakikisha unachukua video yako. Hakikisha unachukua video yako namna hiyo. Alafu sote tunasonga namna hiyo pole pole. Twende, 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 twende. Namna hiyo hapo sasa, ati hapo. Mheshimiwa uko sawa? Twende namna hiyo sasa. Twende. Piga gita tu. Piga gita namna hiyo. Kibaa. Siwaoni namna hiyo. Pigeni makofi namna hii. Weka hapo. Weka tena. Hapo. Napenda mnavyofurahia. Ati nini mheshimiwa? Tuone tatu moja tunaifanya. Tuone tatu moja. Haya mheshimiwa, tunafanya nini hapo? Twende. 1 2, twende. 1 2. Lazima ucheze leo. 1 2 hapo, cheza 1 2 hapo, 1 2 hapo, twende. 1 2 hapo. Wapi makofi yake jamani? Tupige makofi mazuri. Asante sana, karibu.
Asante sana MC wetu wa nguvu, vandu vose vachome, vandu vasugulu, vantu wote ambao wamekuja. Bwana Yesu kaso. Hebu tusalimiane hewani kidogo jamani. Kwa heshima, ambaye ni rafiki yangu na ndugu yangu pia, Profesa Mbondenyi, ambaye ametoka ofisi ile kubwa kabisa. Hapa Kenya tuna ofisi ya kwanza ya rais, alafu ofisi ya pili ni ya nani? Ni ya makamu wa rais, ndio? Basi hapo ndipo kijana wetu huyo ametoka pale. Jamani, si tumpigie makofi. Hivi leo alitakana kuwa mbali sana, lakini akaniambia mwachie kwa sababu ya heshima ya Taita na watu wetu wa Taita na heshima yako nitakuja. Na ndio mbona. Si jamani, ni furaha kidogo. Asante sana. Mimi kabla sijaongea, ningependa pia kutambua uwepo wa mwalimu wetu mkuu wa hapa, na ambaye ametupatia sehemu hii ya kuja kupanda miti pale. Na nafikiri itakuwa vyema tumpatie nafasi ya salimie, labda kama kuna lolote anataka kusisitiza. Maana watu wasema mgeni njoo mwenyeji afanye nini? Mgeni njoo mwenyeji afanye nini? Labda huenda tukapona leo ama namna gani? Akuma baba na pada pene. Nisha la kaboru boru. Na kwa klabu kibanga cha lekerelo. Kwa hivyo nataka nimkaribishe mwalimu mkuu. Kwanza tumshukuru kwa sababu ametupatia nafasi. Wao pia ndio wametusaidia hata kuchimba mashimo hapa, na kando na hivyo hata walimu wao wengi wako hapa. Lakini unajua wao kwa sababu mambo ya siasa kidogo hawezi ingia ndani. Akasema mtaruhusu tu nisalimie na nikae kula kula kidogo, lakini kwa ile heshima naomba aje atusalimie tafadhali. Mwalimu karibu. Makofi kwa mwalimu. Namuona vile ako smart jamani. Baada mteremka pia kwa kupiga teke. Alafu acheni niwaambie kitu kimoja. Nilipoanza kufanya kazi, huyu alikuwa ni mwanafunzi wangu. Hello. Si ni baraka hizo? And she was the best student at that time. Akaenda Mari Girls. Kwa hivyo sawa sawa, watu wachome mlipata. Asanteni sana.
Asante mwalimu wangu wa Kiswahili kwa mheshimiwa siku ya leo ambao umefika maeneo hapa, na wote nikitaja itifaki zote zilizowakilishwa hapa. Majina yangu ni Nelly Mwambela, ni mwalimu mkuu wa Chome kwa wakati huu. Niko hapa na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu kasu. Mwalimu alikuja akaniomba nafasi, mimi namuaddress as mwalimu wangu, maana ye nampa heshima ya walimu. Mahali nilifika Alinisababisha pakubwa, especially ni Kiswahili lesson. So alikuja akaniomba nafasi ili ya kupanda miti siku ya leo. Nami kwa sababu ninajua miti haitoshi, sikusita kutoa nafasi hii ili tuweze kupewa miti, ili tuweze kupanda miti. Maana tunajua katika hata masomo yetu, katika utumishi wetu, community service is needed. So nikawa tayari tutoe ardhi kwa ajili ya kupanda miti. Tuko na mashimo zaidi ya 200 hapa ndani tumechimba na watoto. So tunashukuru sana kwa hiyo hisani ambayo mmetuletea siku ya leo katika mambo yote mahali kote Wundanyi, mkaona Chome kunafaa. Asante sana. Langu pia vile tumeambiwa kunayo hata mahitaji. Na unajua tunaambiwa anayefanya nini? Hapana, kuna msemo ambao unasema ya kuwa kuna mtu akitapatapa anashika kokote. Kuna msemo kama so, ukiwa na shida unatapatapa. Nami ninazo shida kadha wa kadha. Mojawapo tumeelezewa na chairman, watoto wangu hawana uwanja wa kucheza, na nimeambiwa wewe kokanya jekrimbeni. So ninakuomba mheshimiwa, angalau ukirudi ukumbuke hii Chome. Uwanja hatuna. Pale kulikuwa kidogo tumepachika grade 9 class. So sasa hata nashindwa nitaweka volleyball net juu ya bati ama vipi? So naomba kuna kasehemu pale tayari na nilikuta zamani hizo wazazi walianza kuchimba. Ukituangalia aki Mungu wa mbinguni atakukumbuka. La pili, barabara yetu hii ya kufika shule ya Chome, jamani, imekuwa ni masaibu. Tumekuwa na matatizo makubwa. Najaribu nikifuatilia nikiuliza hivi ni nani anahusika, sijapata mwangaza. Na kuomba angalau tukiweza kuwekelewa kaslabu kaslabu hivi, angalau shule iingilike. Sasa hii tuna matatizo, mwalimu atakuja asubuhi ni shida na bodaboda tunashindwa. So ukituangalia shule iingie tu Chome, aki Mungu atakukumbuka. Kwa hayo machache, asante.
Pili ni kule kunaitwa Mwachora. Labda niseme tu kidogo. Pale Mwachora ni mahali panaitwa tourist attraction. Kawaida watu wanalipia kwenda pale. Lakini leo tutaruhusu mwingie bure bilashi bila kulipa hata dururu. Ama namna gani watu wa Chome, si ndio? Vingie due ambapo mlipi shaka. Lakini nataka pia wakiingia hapo waone mandhari. Alafu na hakika yale maombi yenu mlikuwa mnanipatia, si ndio? Tukifika pale juu pia tutamweleza profesa akasema lombi mositefunya galo wash. Ango madaba kudo. Dikifunya masekefunya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Asanteni sana. Pili, bwana guest of honor profesa wetu, hawa watu wa Chome, watu wa area hii ni watu wa kupenda mazingira sana. Wakasema unaona hili kanisa linajengwa hapa hivi pale trasi hakuna hata mbao moja ilitumika kwa trasi pale. Wakasema hatukati miti kabisa kwa sababu tunapenda mazingira. Wakasema heri tuingie gharama. Wakatengeza, tumetengeza trasi, ile trasi tumenunua pale ni zile za aluminium. Hakuna mti hata mmoja pale umetumika kwa sababu vile wanavyopenda mazingira. Si mwapige makofi hawa jamaa wanaopenda mazingira hiyo. Na ndio maana leo tukasema ili tusipate ile shida tena wakati mwingine, ichure midi kabisa aha ishiki lemba chetu chiwese kala. Pili, nimeona wawakilishi wa ofisi mbalimbali, pia niko na ndugu zetu wametoka kutoka Maungu, ndugu yetu ambaye ameanzisha hii project ya 10 bila break iko hapa na viongozi wengine mbalimbali. Kama sijakosea, nimeona mwakilishi wa mama. Ningeomba kabla sijaregesha mic pale, nafikiri itakuwa vizuri kurogoba isanga kidogo, alafu na dende kipindi. Karibu sana Doreen.
Asante sana Mr. Mwachia, hata na wewe pia ni mwalimu wangu, hata mimi pia nilienda man. Mwalale man maukanchae.
Mimi naitwa Doreen Geti, kwa neema yake Mwenyezi Mungu nafanya kazi kwa ofisi ya mama na sijakuja peke yangu. Tuko watu watatu. Naomba pia waje.
Mama mlaya kila baba. Mama mlai.
Basi kwa watu wa Chome na Sugulu, Bwana Yesu Kaso, kwa heshima ya mgeni wetu Profesa Mbondeni, ndugu yangu Idris na Mwandu Mwachia. Na kabla sijasema, mimi sitasema mengi kwa sababu mdosi wangu yuko hapa, lakini vandu vachome Mwachia ukaborubuja dakunde idime neke siri na bona wafundishire mwalimu wafundishire Doreen, lakini Mwachia wakasesi kama itanani kwa wafuma college ya teaching udineke hiyo siri chabchenyi milungu mrasimi.
Bwana Yesu Kaso. Basi kwa viongozi, Profesa Mbondeni, ndugu yangu Mwachia na ndugu yetu pale Idris na watu wa Chome kwa ujumla, hamjambo. Basi kwa majina mimi naitwa Mlemo, na kwa neema ya Mungu mimi ni mwakilishi wa mama Lydia Haika pale wadi ya Mwanda Mghange. Mimi nimetoka Mwanda huko na nimeshukuru kwa sababu ya leo, manake pia tunapenda mazingira hata sisi. Kwa hivyo tunapenda hata na rais wetu, manake hili ni agizo rais wetu alikuwa ametoa ya kwamba tupande miti kwa wingi. Kwa hivyo ndugu Mwachia, kwa kuanzisha pamoja na Idris mambo hii ya kupanda miti, tunashukuru sana na tuendelee hivyo hivyo. Tuombe hata wakati mwingine pia tujaribu kuzungukia hata na wadi zingine. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Asante sana. Kwa heshima ya Profesa Mbondeni na wale wote ulioandamana nao, our hosts, mwalimu mkuu, chief, assistant chiefs na watu wote wa Mwachora, Mwamkamani. So sisi tumekuja hapa kusupport tree planting Green Initiative kwa sababu tumeona athari za uharibifu wa mazingira. Kuna wakati kabla mvua inyeshe pale Kishenyi kulikuwa kumekauka kabisa. Ni kitu ambacho hatujawahi ona tangu Taita Taveta County iumbwe. Kwa hivyo mimi pia naongoza kikundi kinaitwa Taita Taveta Green Initiative, na wakati tulikuwa tunafanya research tuliambiwa meda yose idazoea ahana lumu. So kama tunataka kurehabilitate Taita Taveta, tutaanzia juu tukishuka huko chini. Kwa hivyo leo tumekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Haika kukuja kusupport hii initiative kwa sababu tunataka kufikisha ile 10% ambayo inatakikana katika kila county, tufikishe miti 10% ndio tuweze kukua na mazingira bora. Kwa hayo machache, Mungu awabariki, na pia tuna support agenda ya president ya 15 billion. No, so nafikiri zile tutakuwa tumepanda hapa zitaongeza kwa hiyo part ya 15 billion. Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Mgeni wetu heshima pia ningependa kuambia kwamba hii forest na pale juu ina support, ni catchment area mito miwili. Mto wa kwanza ni ule wa Mjogunyi pale ambao watu wa Wundanyi town nzima wanategemea huo mto na catchment yake iko hapa. Pili, kuna mto hapa chini unaitwa Chome.
Hebu kidogo tuwaeleze hapa.
Kwa wageni, wanakijiji na viongozi mbalimbali, na wasalimu hamjambo. Mimi kwa majina yangu naitwa Damaris Gila. Kwa poni ana lughu, karibuni namkaribisha. Na inimoni ni mhudumu wa afya wa Nyanjani CHP, na tunafanya hiyo registration ya SHA. Na ikiwa kwamba haujajisajili, mimi niko hapa nitakuandikisha. Na nimeona ikisaidia watu wengi, kwa sababu kuna wakati imefikia pale dispensary hawezi tibiwa bila hiyo SHA. So ni muhimu sote tusaidike wakati mana bukongo ndedi kumanya wacha ngelo ya skokoni. Sasa kaka kwa jiregister tangira ni bukongo wacha kwa ghafla kutesekia. Kwa hivyo moneko aha ukunde kuandikishwa ni mwandikisha chapicha kwa kunsikiria.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni mwana health community Christine. So tunaandikisha SHA. Acheni niwaambie ukweli, SHA inasaidia. Maana wengine Wanasema muda wao haujafika kujiandikisha, lakini nakwambia kwamba muda ni sasa. Niko na example ya mgonjwa mmoja ambaye ako kwa familia yetu. Alikuwa ameumia na pikipiki, ikabidi alikuwa ameumia hapa juu, ikabidi kuwe referred kwa surgery. Hiyo surgery ilikuwa ina take 336,000. So ni ushuhuda tosha, alihudumiwa, hatukulipa hata shilingi. So ninawaambia cha ukweli ni kwamba jiandikishe utibiwe. Hata yule mtoto amezaliwa juzi ama jana atakuwa registered. So ukifika pale kama hujajiregister, ukiambiwa rudi ukajiregister, usitulaumu, tuko hapa. Barikiweni.
Makofi mazito kwa hawa jamani. Mmesikia 300,000 na zililipwa na nani? Jamani, kwa kila baba siri hapa kuno mpaka kupata ajali loli mpaka kuwe mkongo. Sijiandikishe leo. Alafu kitu ambacho niliambiwa ni kwamba tunapojiandikisha kwa wingi ndipo hospitali zetu za kaunti hii zitapata mgao mkubwa, ile inaitwa capitation. Kwa hiyo mwakunda serikali irede pesa nyingi kwa kaunti, kwa dispensary yetu isaja, ni tujiandikishe kwa wingi kabisa. Kwa hivyo naomba tafadhali, ikiwa uko hapa hujajiandikisha, hawa kwa hapa, na nimesikia registration ni bure kabisa. Kwa hivyo endelea kwa midi aja kama kwa kunda kuendelea kuregister mboa, alafu tunamaliza haya maneno kabisa. Basi kwa sababu ya wakati pia nafikiri ningependa nimwite ndugu yangu Idris aje asalimie, alafu baada hapo nitaelekeza mahali utaelekea tena. Karibu sana.
Watu wa Wundanyi hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ukaso. Naomba tusalimiane hewani, tusalimiane hewani, hewani. Asanteni sana. Majina yangu nafahamika kama Idris Mohamed. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Save Our Environment, na vile vile pia mimi ni mkurugenzi wa vuguvugu la Ruto 10 bila break. Na leo hii tumekuja hapa, nia na madhumuni ni kwamba watu wa Wundanyi muweze kusikia ni yale mambo ambayo Rais wetu William Ruto ameyafanya. Unajua kuna baadhi ya watu katika hii kaunti ama Kenya hii wako na kasumba, wakiona kila kitu wanapinga, hata maendeleo wanapinga. Kwa hivyo tuko hapa leo kuambia ya kwamba kama ni masuala ya SHA, SHA inafanya kazi. Mkiniona hapa, mimi nimetoka jana usiku wa Aga Khan na nililipia 200 kwa cyber ili mamangu mzazi aweze kufanyiwa nini, kuwa registered SHA. Na SHA ilimlipia 55,000. Imagine ameregister sasa hivi na sasa hivi amelipiwa 55,000. Lakini utakuta watu wengine wawili watatu wanaenda wanalalama, wanasema SHA haifanyi kazi. SHA haifanyi kazi ikiwa wewe mwenyewe hujajiregister. Ukitaka kujua SHA inafanya kazi, patwa na shida, patwa na ugonjwa, ndio utajua ya kwamba ile sera ya Rais William Ruto inafanya kazi. Pili, tuko hapa pia kwa masuala ya mazingira. Taita Taveta County miaka ya nyuma inajulikana katika kaunti ambazo katika masuala ya miti ilikuwa imeboreka, lakini miaka ya sasa mahali tunaelekea, miti imekatwa kwa ile miti imebaki ni 30% peke yake. 70% imeenda wapi? Hiyo ni kwa mujibu wa wale watafiti wa masuala ya mazingira, wanatuambia ya kwamba watu wa Wundanyi, watu wanakata miti kwa kutengeneza mbao, kwa kutengeneza kuni, wengine kwa masuala ya makaa. Leo tuko hapa na ndugu yetu Mwachia na mgeni wetu wa heshima Profesa Mbonenyi. Kuna baadhi ya miti mtapewa na kuna baadhi ya miti ambayo mtapanda. Hapa Wundanyi ndio tunaweza sema mvua ipo, lakini pia hatutaki tutegemee mvua. Si huwa mko na maji yenu ile maji taka ile chafu ile huwa ukiosha vyombo na mwaga. Hii mti ambao utapewa leo, enda weka chini, panda, mwagia maji yako. Usitegemee maji ya mvua. Usitegemee maji ya Tavevo. Ile maji yako chafu, ile maji umeosha nayo vyombo, tumia ili ufanye nini? Uweze kuhakikisha kwamba ile mti imekua. Kwa sasa hivi tunalia baa la njaa Taita yetu ama Kenya hii. Kwa sababu gani? Watu wameingia katika masuala ya ukataji miti. Kitabu yetu ya Qur'ani inatuambia miti inamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unakata miti ambayo inamnyenyekea Mwenyezi Mungu na labda wewe mwenyewe humnyenyekei Mwenyezi Mungu. Nikimalizia jamani, watu wangu wa sehemu hii ya Wundanyi, Huyu ndugu yetu Mwachia huyu, si mnamuona? Huyu ndugu yetu Mwachia hatutaki aende ile njia Chome alienda. Si mnamjua mheshimiwa mbunge wa Voi? Si mnamjua anaitwa Abdi Chome? Si mnajua ile njia alienda? Sisi kama watu ambao tunamuunga mkono na tunajua ya kwamba ile kazi amefanyia watu wa Wundanyi. Mimi niko hapa, sitaki kusema analeta siasa, lakini mimi niko hapa tu kuwaomba watu wa Wundanyi, angalau jaribuni. Waswahili husema hata mbuyu ulianza kama huyu kiongozi ameomba, lakini tunaona jamani, mnapea watu ambao huyu akikuja ni mgeni, amemkuta huyu kwa siasa, mnamnyima kijana wetu, mnampatia. Mwachia ni mwalimu, amefundisha hata madada zangu. Kwa hivyo walimu ni watu ambao wanafaa kupewa nafasi katika masuala ya uongozi. Kwa hivyo watu wa Wundanyi, jamani, this time round mimi niko hapa na nitakuja. Tuko hapa kuhakikisha Mwachia next 2027 lazima akuwe mbunge wa Wundanyi. Wangapi wanasema Mwachia 2027 akuwe mbunge wa Wundanyi? Yes. Sasa tunasikia watu wanasema hii barabara, sijui kiwanja, sijui nini. Haya maswala kiongozi wetu angekuwa amepewa hiyo nafasi, leo hii angekuwa hapa anafungua hii barabara. Leo hii angekuwa hapa hiyo kiwanja imetengenezwa. Lakini tusiwe watu ambao kila wakati tunaomba kitu tufanyiwe, na ilhali wazungu wanasema una count stars alafu unapoteza mwezi. Wakati unahesabu ile mwezi, ile nini nyota, mwezi inapotea. Kwa hivyo tusipoteze mwezi kwa kuhesabu nyota. Mwisho kabisa nikimalizia, huyu ndugu yetu Profesa Morris Mbondenyi ni mtu ambaye nafasi yenye ameishikilia ni nafasi kuu serikalini, na yeye ako hapa pia kutuelezea ajenda ya rais. Na sisi kama watu katika vuguvugu la Ruto 10 bila break, tuko hapa tunawaambia ya kwamba kuna baadhi ya watu wanalalama, wanasema Ruto ametuacha masuala ya kazi. Hii Kenya ni kubwa bwana. Ukiangalia Taveta kuna mtu anaitwa Basil Criticos, kuna John Mrutu, kuna Dorcas, kuna Mama Gibran. Ukija Voi tuko na balozi, ukija hapa Ronge tuko na PS. Ukiangalia mama yetu Haika, yeye pia amepewa nafasi katika bunge. Kwa hivyo watu ambao wanasema oh, huyu hajapewa kazi, huyu hajapewa kazi, Rais William Ruto anapanga mikakati. Mimi mwenyewe ni mmoja kati ya wale ambao niliunga hoja mkono. Niliunga mkono hoja ya yeye kuwa rais. Nilisaini makaratasi 12 kule Bomas. Mpaka leo sijapewa nafasi, lakini bado nina imani ya kwamba tutapewa nafasi. Na mimi nina imani ya kwamba mheshimiwa wetu Mwachia pia Mwenyezi Mungu akipenda ataweza kukumbukwa vile kiongozi wetu Profesa Mbondenyi ameweza kukumbukwa. Kwa hivyo watu wa Wundanyi tuombeane mema. Tuombeane mema. Mwisho kabisa namaliza. Barabara hii ya kutoka inaitwaje kutoka yes, Mto Magoti kuja Bura, sio? Unajua kwa nini haijatengenezwa? Mnajua kwa nini? Kwa sababu ya finance bill. Leo hii ndugu yetu Mwachia angekuwa pale apige yes, leo hii tungekuwa hata tungetumia hii barabara ya kuja na huku, tungeingilia Mto Mwagoti, tungekuwa tumefika haraka hapa. Lakini kwa sababu watu hawataki maendeleo, wanapinga kila kitu, wanapinga mambo mazuri. Si mlikuwa rais alipokuwa hapa akifungua ile masuala ya umeme, alisema watu wa Wundanyi, mimi mmenifunga mkono kwa sababu wenye mmewachagua ndo wanapitisha finance bill bungeni. Kwa hivyo tuchagueni watu ambao wana roho ya kuweza kuwatumikia. Si haja yenu ni maendeleo ama kuna kitu kingine mnataka? Si mnataka maendeleo watu wa Wundanyi? Kwa hivyo watu wa Wundanyi, jamani, nataka kuhakikishia ya kwamba ndugu yetu Mwachia Profesa Mbondenyi na rais wetu William Ruto ni watu ambao tunawajua wataweza kufanya kazi. Hii suala la kusema ya kwamba Rais William Ruto ni rais atapiga term moja. Wewe umewahi ona rais toka katiba toka tuanze Kenya hii, rais hata anapiga tano anaenda, umewahi kusikia? Hii haiwezi kutendeka. Sisi tuko hapa kusema ya kwamba Rais William Ruto 10 bila, 10 bila, 10 bila. Asanteni sana watu wa Wundanyi.
Haya, makofi kwake huyo.
Huyu ni president second, yeye ndo alisecond the president wakati ule alikuwa pale Bomas, kama wengine hamjajua. Mkimwona hivi hivi huyu Idris Mohamed. Karibu sana ndugu yetu. Basi kabla sijaenda kwa mgeni wetu wa heshima, nilimwona bwana chief hapa.
Agenda ya president wetu yatakana tupande miti karibu bilioni 15 within 10 years. Kwa hivyo tushirikiane tupande miti. Hata mimi niko na kazi nyingine ya nje na wenzangu hawa, tukasema mpaka tukuje tushuhudie kupanda miti, maana hiyo ndio kazi yetu pia kuu tunafanya. La pili, nimesikia watu wakitaja mambo ya SHA. Usidanganywe na mtu. Leo hii utajua umuhimu wa SHA wakati umekuwa mgonjwa. Kama hujakuwa mgonjwa, ikejeli SHA. Lakini ukiwa mgonjwa au ukiwa na mgonjwa, tutajua umuhimu wa SHA. Tafadhali tukae watu wa kusikiza zile ajenda kuu za serikali. SHA ni kitu ya muhimu sana. Idime ikaenda hospitali kokona nguvu lipa shilingi 100,000 within no time. Kwa hivyo tafadhalini, hii mambo ya SHA si mambo ya mitaani, ni mambo ya kuiunga mkono na ujiandikishe. Na tena ukijiandikisha, si kujiandikisha tu, ukitaka kujiandikisha, ukishakapatia kiwango chako shilingi 300 kila mwisho wa mwezi, toa shilingi 300 kila mwisho wa mwezi. Sisi tukadanganyika tunajiandikisha alafu nani tunalala usingizi, ungoje kurudi mgonjwa. Na kila tuombe kurudi mgonjwa. Kwa hivyo tafadhalini tutie hayo. Kwa hayo machache, mheshimiwa, ukiona tukiondoka labda tukianza kazi ya kupanda miti, kuna mahali tumeitwa kidogo. Asante sana.
Makofi kwa bwana chief. Kuna ndugu zetu wametoka mbali pia sana. Nimeona amekuja hapa bwana Katel, Makumbaku na sijui wengine sijaona. Niomba tu tafadhali dakika moja tu mkisalimia wananchi. Senior Chief Odwakala pia kwa dakika mbili tu, dakika mbili, alafu tunamaliza na hiyo shughuli yetu ya miti. Dakika mbili tu na tunaingia katika shughuli. Karibu sana.
Watu wa Wundanyi, hamjambo. Mi kwa majina naitwa Mwakumbaku, lakini situmii. Leo hii nimekuja hapa kwa sababu mimi napenda mazingira na napenda kutembea. Na la muhimu kabisa, najua kwamba UDA mnakaribia kufanya mchakato wenu wa elections. Mimi nimekuja kusindikiza huyu ndugu yangu, at least niweze kuambia siku ya kupiga kura mjitokeze, alafu mkishachagua mumchague kama county youth leader. Si tumeamua ni serikali ya vijana? Si hata mnaona Prof ni kijana bado, mvi hakuna, si ndio? Hata ukiangalia ID hajafika 30. Hiyo ni la kwanza. La pili, nimesikia mambo ya SHA ikizungumziwa. Jamani wananchi, SHA kama hujakuwa mgonjwa ndio utaionea haina maana. Wachaneni na zile kasumba ambazo mnasikia kwa TV. Mimi mwenyewe mke wangu ni mjamzito, na juzi nilimpeleka pale nikakata SHA. Bado hajajifungua, lakini hamna jamani, alienda kliniki pale nikafikiria inalipiwa tena kwa private hospital, na akaambiwa SHA imeli. Kwa hivyo msisikize zile kasumba ambazo zinauzwa huku nyanjani. Oh, sijui haifanye nini. Ukipata ushahidi wa watu ambao wamekuwa na SHA wakaenda katika zile hospitali ambazo ziko accredited na SHA, wamepata msaada. Mimi najua vijana ambao wamevunjika miguu wanahitaji kuwekwa chuma na wamelipiwa na SHA kuwekwa chuma. So tafadhali muhimizane, na si pesa mingi, usidanganywe sijui ni pesa mingi. Prof hapa ndo analipa pesa nyingi kwa SHA kwa sababu yeye anapata mgao mkubwa wa mshahara. Sasa yeye alipi kama sisi. Lakini sisi wananchi wa kawaida, hata mimi ni mwananchi wa kawaida kama nyinyi, mimi nalipa 600 peke yake. 600 kwa mwezi kweli ni kitu ya kushinda kweli jamani? Wacha tuambiane ukweli, kwa sababu nyote mna simu na simu si mnaweka airtime kila siku, si ndio? Hata ukiweka 10 10 kwa mwezi ni ngapi? 300, si ndio? Mungu awabariki. Mimi nilikuwa nimemsindikiza ndugu yangu, na tuzidi kupanda miti.
Tumekuja hapa kusindikiza hii hafla ya kupanda miti. Tunajua kuwa serikali kupitia ile ajenda ya mazingira ime envision to plant 15 billion trees. Lakini hili juhudi hatuachii tu serikali peke yake, ila kila mti ambao tunapanda kwa siku ina feed into hizo miti bilioni 15. Kwa hivyo leo pia tumeweza kushirikiana, tumekuja pia kuwa na ndugu yetu hapa Profesa.
Profesa amekuwa kijana mwenzetu ambaye ameweza kutembea pia na vijana, na kwa ile shughuli ambayo amekuwa akifanya maendeleo hapa, ndio ofisi ikaona pia imchukue. Kwa hivyo ofisi yetu ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto na Deputy President wake inakumbuka mwananchi wa Taita na Taveta. Bwana Idris ameweza kutuambia hapa, tuko na madirector, tuko na maambassador, tuko na ma-PS, tuko na board members. Sasa jamani, ametukumbuka ama ametusahau? Ni swali tu, ametukumbuka ama ametusahau? La pili, Waswahili wanasema tenda wema, tenda wema. Yes, Waswahili wanasema tenda wema nenda zako. Lakini leo nimekuja kuambia kuwa tunatenda wema na tutabaki hapa hapa, hakuna mahali tutaenda. Safari imeanzia leo hapa na itazidi kuendelea mpaka kule kwa vijiji. Lingine ni huyu ndugu yetu hapa Bwana Mwachia. Hii barabara simuone iko mbaya sana, si ndio? Tumekuja hapa mpaka inafika mahali tunasema he. By the way, leo ndo mara ya kwanza nimesikia ndugu yangu akisema ako na mke mjamzito. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Inamaanisha kuwa anafanya kazi nzuri na kuongeza kura za Taita na Taveta. Kwa hivyo tukikuja na yeye alikuwa ananiambia, bro, tupande polepole, mimi ni baba mtarajiwa. Kwa sababu barabara ilikuwa mbaya na fimbo ya mbali haiui, si ndio? Sasa Mwachia ni fimbo ya mbali ama ni ya karibu? Ni ya karibu. Sasa hii hata mngekuwa mmemweka mahali pazuri, hata ingekuwa ni lami, si ndio? Kwa hivyo tukikuja 2027 vijana, we are going to do a robust voter recruitment. Vijana safari hii tutachukua kura ili tuweze kuweka vijana wenzetu kama kina Mwachia waweze kutuhudumia. Serikali ikiwa mbaya ni sisi ndio tutaumia zaidi kwa miaka mingi. Kwa hayo mengi na machache, na vigora chapcha, na Mwenyezi Mungu atubariki.
Asante kwa nafasi ambayo umeweza kunipatia Mheshimiwa Mwachia, kwa mgeni wetu wa heshima ya siku ya leo Profesa Mbondeni, na wageni wetu ambao umeweza kufika mahali hapa, ninasema karibuni sana. Mimi niko nyumbani na sote hapa tuko nyumbani. Tumefurahi kuona wageni. Mgeni akija watu wanakula kuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua nafasi ya kushukuru kupewa hii nafasi, ni kwamba napongeza wote ambao wameweza kuongea juu ya SHA na mambo mengine, ninawapongeza tu sana. Na ninapongeza mambo ya kupanda miti, ninawapongeza, na ndio maana tuko hapa. Na leo sio ati ndio siku ya tukipanda miti ni basi, it is a continuous process. Wale hawanijui, majina naitwa Constance Lundi na ni mwenyekiti wa vuguvugu la wajane Taita Taveta County. Mheshimiwa, kuna kikundi changu cha wajane hapa pia niliwaambia wakuje tuweze kujumuika pamoja. Wamefika kweli? Kikundi cha wajane cha hapa nini Chome, hebu nyosheni mkono, na wengine wako pale nyuma, hata ni majority ndio hao wamekuja hapa. Kwa hivyo tuko pamoja na nyinyi. Sisi wajane pia tumejumuika kuunga serikali ama kuunga president wetu mkono. Kitu nilikuwa nataja tu kidogo kwa vile ameongea sana ni mambo ya SHA. Mimi ninawaambia tuache mambo ya kusikia. Watu wengi wameipaka SHA hii matope sana, hata wanasema haifanyi kazi, haifanyi nini. Ni kwa sababu kuna watu wanasema hatumtaki Ruto, kwa hivyo kila kitu anafanya hatutaki kuappreciate. Mgala muue na haki yake umpe. Ile mambo amefanya mazuri, lazima tuseme hii mambo ni mazuri. Ile imefanyika mbaya, tunaendelea kurekebisha polepole. Kwa hivyo SHA imetusaidia. Hata ile mfano ametoa ni kidogo. Kwangu kuna mama yetu aliteleza tu nyumbani, hii nini, huu mfupa wote ukatoka nje na tena ukakatika hapa, na alikuwa na over 300,000. Aliyepelekwa Coast General, akaenda akasaidiwa na amesaidia, ako hapa nyumbani. Hata jana nimemwona anaendelea kurecover vizuri bila gharama. Kuna brother yangu alipatikana na stones za tumbo, na yeye pia kufika Coast General pesa ilikuwa over 270, lakini alifanyiwa operation na akasaidika. Tuendelee kuunga mkono. Ikiwa wewe hujaandikisha, andikisha sasa.
Wanaongea mengi, wanaongea hala, wanaongea yale, lakini tushike yale ya ukweli na ule uzuri president anafanya, wacha tu appreciate na tuendelee kumuunga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana nyote, tuendelee na hii program.
Degele namro huwa. Asante sana. Basi ni kama sasa tunaenda kumaliza, alafu tuingie katika programu yetu ya siku ya leo. Mimi ningependa kumalizia tu na kusema kwamba huu ni ujumbe muhimu sana kwa vijana. Housing project inaanza pale Mbela Estate. Na ile housing project imesemekana itaandika zaidi takriban watu 600 kuendelea. Vijana, mimi sitaki mwandiko pale kama unskilled laborers. Nataka mwandiko kama skilled laborers, kwa sababu mshahara wa mtu ambaye yuko skilled ni tofauti. Mwaga feka nyaha. Enda kusoe kozi yako ya plumbing, kozi yako ya wiring, kozi yako sijui ya kii. Kitambo je kufunguliwa, huu mradi uanze, utakuwa pale unaambia bwana mimi nafanya kozi fulani. Mshahara wako utaingia nao tofauti na utaingia kama unskilled labor. Vijana, tusingoje mpaka ikianza alafu mzee raida bwana kwa mshahara kwa kibarua. Hii kudana kwa kibarua juse ni skilling putu. Wafuma hao, ndedi mkunde. Uwafuma Si ndio jamani? Kumkanda kikunyu kunekwaga. Kwa kibazima biche shule dua mpaka dirimere ya dubose divolole hata ujabi kwa hao hao na diwore vasia na itandi shule yenye ababu iko lazima. Lakini lazima vijana wetu kwanza wapewe nafasi. Makosa ndio itakuwa tu kwamba ikakaa baba kunda skilled plumber na ndo huko. Ndiye dadi madalo wa shigadini. Ndio maana naambia vijana anzeni, hizo kozi ziko pale. Nasikia siku zote unaweza fanya in the evening. Nasikia hata siku hizi unaweza fanya weekends. Kwa hivyo mambo yamerahisishwa kabisa. Na hii yote ni kwa sababu ya mpangilio ya huu rais wetu ambao tunayemsema hapa. Amehakikisha kwamba vijana watapata kazi. Mengi kama shiko hapa kundo, lakini yeko mengi pia kipoye. Siko ni dada agora mgala muwe, lakini kama ni haki yake fanya nini? Mpatie jamani, ama namna gani? Tuseme yale mazuri amefanya tuyaseme. Hata kama utataja yale mabaya na mazuri, je, mbona tuseme? Ukiangalia TV mara nyingi ni machafu machafu, kaka kipo ya nyama kima. Kwa sikile shiki bagoda bayo mtu mwalipula sha milioni ndazi. Mwasikire. Lakini wando kasobo wewe kelele TV rose. Ai kimana udende bwangi. Jamani, hapa hapa tu tuko na ushahidi. Algorelo dada umonu algwasha. Mao na kuoria na bazima na bazima. Unangoja ushahidi gani mwingine? Ndio mambo haya tunasema kwamba mgala mwe lakini haki yake mpe. Huyu rais sisi tunaamini kwamba kufikia 2027 atakuwa ametimiza ile ahadi zake zote ambazo alikuwa amesema. Mboa mboa tu mdo bantu. Mdedaga wabendelea tu, mdedaga wabendelea. Lakini mwisho digibonaga diveni. Nekunda ni meri na ni wakumbanga mgeni odu, lakini kabla hupo na recognize ndugu yetu ambao ametoka Werugha, Bwana Kiteria, tafadhali usram mkono. Otheniel nambo nafuma Rumingu Kishushe, kina Gladi pia nilimwona hapa. Naona dada yangu Julia amefika pia sasa toka Mwatate, tafadhali. Watu wamekuja wengi, tafadhali. Karibuni nyote, karibuni nyote. Watu wa Chome, Usugulu wanapenda wageni sana. Hamna gorate. Nichima mkunde. Waambieni wageni karibu. Asanteni sana. Tukimaliza baada ya hivi nitampatia mgeni wetu heshima aongee, lakini nitamruhusu DJ amkaribishe rasmi. Nadi kafuma aha divose kwa shwa mdi kwako aho. Nadi anda asha kwa baya asha. Na kwa kola hapa mgeni heshima na isime divose kila mtu hapo mdigake ande inamos. Kwa vile na ikazi kwa dake imweri dameri ya midi maganavi darbi kandoni. Na dafu madesho kaigwa na msikie toroka bakunda bachome na Sugulu. Tuimwacha mkanjama la goda bakunda dabakunda soko mbele. Leo tuandamane na wageni paka pale, si ndio? Muonyeshe njia. Na mad kafika aja sinadi vya didede kidogo. Dimgori mgeni wa heshima kama la goda bafikiria gal washa. Kipoye sio koni. Chapu sana. Hebu basi simu nipige kofi hata na mimi pia. Mwachia Mwachia. Mwasikia 2027 eh? Ha, sikunde kuja zaidi hao. Karibu na chini.
Nataka sasa tufanye kitu moja, si ndio? Ya kwanza tulikuwa tunapanda miti, lakini kwenye post ilikuwa inasema pia ni mambo na culture. Culture ni nini? Utamaduni, si ndio? Utamaduni unaongozwa na nyimbo ya nani? Wa Mtaita, si ndio?
Nataka tucheze Wakesho wakati tunamleta kiongozi wetu Profesa Kivinda Mbundenyi. Naomba wale wa kamera wachukue simu, naona Makumbaku yuko na iPhone. Alafu sote tunacheza nyimbo ya Wakesho, tunaipost leo, tunasema pia culture tumekumbuka, si ndio? Nataka kila mtu angalie, ebeke mwana. Mko tayari? Mko tayari tumkaribishe profesa? Unajua kucheza mpaka anafuka masama. Haya, karibu sana profesa. Hey, tuende sasa namna hiyo, katika tu. Katika namna hiyo. Twende, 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 twende. Ati nini? Hey, hey, cheza tu kwenye huko. Ati nini? Hey, selo asilie ati na mare mare. Twende namna hiyo sasa. Wasichana warembo ati watoka kwetu huku Mwachora. Twende. Hey, selo na selie. Ona, mare mare. Cheza namna hiyo, cheza tu hapo. Wasichana warembo ati watoka kwetu hapa Wundanyi. Twende. Dabele boko hao. Dorini ndio huyo. Namna hiyo Dorini, twende tu. Wapi babi jamani? Amrogu wa mbele wasinda ati Taita. Namna hiyo tu sasa profesa, twende namna hiyo. Wapi makofi jamani? Ati mwendo wa kesho na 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 na. Ati nini? Mwendo na na. In the 3 2 1, kofi moja. Asante, karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Wundanyi eh? Wundanyi ha. Ai, kwani mmechoka tayari na tujaanza kupanda miti? Mko sawa? Hebu tujaribu tena. Kina mama eh? Kina mama ha. Wazee he? Wazee ha. Vijana eh? Ai, vijana mnashindwa na kina mama? Hata wazee mwashinda. Vijana eh? Vijana ha. Basi nimefurahi kuja hapa siku ya leo. Mimi ndiye Profesa Morris Kivinda Mbondenyi. Najua mkisikia hilo jina kidogo ni kama jina la hapa Shigaro, si ndio? Mimi ni mtu wa hapa. Nielezee kivipi? Nyanyangu alikuwa ametoka hapa kwa mji wa Mzee Mwakio. Mnajua Mzee Mwakio? Mnajua marehemu Shako ambaye alikuwa ni waziri? Yule ni babu yangu. Simeona niko nyumbani ama najua Mwachia alipokuwa ananialika hapa kujua ananialika nyumbani. Kwa hivyo Mzee Shako na nyanyangu ambaye alikuwa anaitwa Josephine ambaye aliolewa pale chini Kishamba, ilikuwa ni mtu na ndugu yake, walikuwa wanafuatana kwa kuzaliwa. Nyanyangu alafu Mzee Shako waziri. Ndio maana hilo jina Kivinda, mkisikia Kivinda, mimi Kivinda ni yule Kivinda Eliston, si Jeremia. Ala. Simuona niko nyumbani. Basi kwa sababu nyanya aliolewa kule, ndio basi mimi nikawa mtu wa Mwatate. Lakini nikija hapa Shigaro niko nyumbani. Kwa hivyo nikija kupanda miti hapa, nimekuja kupanda miti nyumbani. Na labda nitazunguka zunguka niangalie kama kuna kipande changu cha ardhi nikichukue. Ama namna gani? Ama mlimpeleka kule mlisema pia ardhi hamtampatia hapa. Mimi mjukuu wake nimekuja kutafuta ardhi ya nyanya hapa sasa. Si mtanipatia ardhi? Basi leo tumekuja kufanya mambo mazuri sana. Natoka kwa ofisi ya naibu wa rais. Kazi yangu pale ni kusimamia hizi tume za katiba na kuangalia kwamba zinaweza kutekeleza majukumu yake kwa njia inayopasa, ndio ili serikali iweze kushirikiana na hizi tume. Kwa hivyo nimesimama pale katikati kuwa mwakilishi wa rais na naibu wake katika masuala ya tume za kisheria. Mimi ni wakili na ni mwanasheria. Kwa hivyo hiyo kazi ninayofanya ni ili kusaidia serikali kupeleka ajenda yake mbele. Na kwa kusema vile, leo kwa kweli tumekuja kupeleka mbele ajenda ya serikali. Na mnaelewa kwamba jambo muhimu ambayo serikali ya William Ruto imefanya ni kuhakikisha kwamba mazingira yetu tumeweka vizuri, mazingira kwa kupanda miti na pia mazingira ya kiafya tuyaweke vizuri. Najua ajenda yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba Kwa miaka 10 inayokuja tuweze kupanda miti bilioni 15. Na ni jambo linawezekana. Mimi na wewe tukishirikiana, tukishikana mkono, hii ajenda tunaweza tukaitekeleza. Na kwa kupanda miti kule ni si ati ni manufaa ya serikali. Ni manufaa yangu mimi, wewe na vizazi vyetu vijavyo. Kwa hivyo tukifanya haya mambo, tufanye tukijua kwamba ni kwa sababu yetu sisi, kwa sababu ya watoto wetu na kwa sababu ya wajukuu wetu, na si kwa sababu ya serikali peke yake. Kwa hivyo leo tufanye hiyo kazi, lakini baada ya kupanda miti pia lazima tujue kwamba hii miti inahitaji kulelewa, inahitaji kutunzwa ili iweze kuwa ya manufaa vile tunapanga kama serikali. Hilo ndo jambo moja muhimu tumekuja kuongelea. La pili, na mimi nataka kwenda mbio mbio kidogo manake wenzangu wameongea mambo mengi, ni hii mambo ya sekta ya afya. Kuna huu mfumo wa kiafya ambao unaitwa SHIF. Na najua wengi mmekuwa mkiongea juu ya SHA. SHA ni lile shirika ambalo linashughulika na hii Social Health Insurance Fund ambayo inaitwa SHIF. Sasa najua wananchi wengi huu mfumo ulipoanzishwa walikuwa na tashwishi. Sisi wa Kenya kawaida yetu mnajua tukianza kufanyia mambo mapya huwa tunakuwa na wasiwasi kidogo, tunaanza kuangalia itafanya kazi ama itafanya. Na mimi nimefanya kazi pamoja na rais mwaka wa 2018 mpaka 2022, nilikuwa kwa ofisi ya rais kama mshauri wake kwa mambo ya policy. Na katika ile hali ya kuwa mshauri wa rais, sisi ndio tulifanya utafiti na tukajiuliza maswali ili wananchi wengi waweze kufaidika na katika sekta ya afya tutafanya nini? Nilitembelea kaunti zaidi ya 45 kutoa shilingi 500 kila mwezi ili aweze kupata huduma ya afya. Si ni kweli? Na kuna Mkenya ambaye tukimwambia atoe hata 5,000 ama 10,000, yeye hatasikia uchungu zaidi. Ni kweli ama si kweli? Tukasema ili Wakenya waweze kufaidika katika mfumo wa afya, basi tubadilishe mfumo. Yule mwenye kupata pesa nyingi tuweze kumtoza kiwango kikubwa. Yule ambaye anapata pesa wastani tumtoze pesa wastani katika huu mpango wa afya. Na yule ambaye hajiwezi kabisa, tuangalie ile pesa ambayo tutakayoipata itamsaidia vipi yule asiyejiweza kabisa. Na ndio tukasema kwamba badala ya kila mmoja wetu kutoa shilingi 1,700 kila mwezi na wengine watoe shilingi 500, tuseme basi ni percentage ya mapato yako ndio yataenda katika sekta ya afya. Tunavyoongea hivi, mimi katika wale ambao tunaumia zaidi ambao tuko hapa, mimi ni miongoni mwa wale ambao tunaumia zaidi. Manake mimi kila mwezi nakatwa zaidi ya shilingi 8,000, 9,000 ili iweze kugharamikia matibabu ya Wakenya. Na sija kuja kulalamika, nimekuja kusema ndio ili tuweze kufaulu lazima tushikane mkono. Wanyonge washikwe mkono na wale wenye kujiweza ili tuweze kufaulu. Najua mwanzoni mwanzoni, mnaweza piga makofi, hakuna neno. Najua mwanzoni mwanzoni kulikuwa na changamoto. Na changamoto hizo zilikuwa ni za kiteknolojia. Ulikuwa unaenda pale unaambiwa kwamba bado wewe hujatolewa NHIF na kurudishwa upande huu mwingine. Lakini saa hii najua mambo mengi yamefanyika na wananchi wakienda pale hospitali wanapatiwa huduma na kadi zao za SHIF. Ni kweli si kweli? Kweli si kweli? Tuambiane ukweli, si ndio? Na kila kitu kikianza lazima kitakuwa na changamoto zake. Ndio maana uongozi wa Rais Ruto ulipoanza pia ulikuwa na changamoto zake, kwa sababu yeye pia aliingia uongozini, manake wakati ule mambo yalikuwa magumu. Kumbukeni tulikuwa tumetoka kwa kipindi cha COVID. Si tulifunga nchi, tukasema watu wasiende kazini kwa sababu ya ugonjwa wa COVID, corona, si mnakumbuka? Na uchumi ukaanza kuharibika wakati ule. Rais alipoingia alikutana na uchumi ambao tayari ulikuwa umeshaharibika. Rais alipoingia alikutana na madeni ya Mzee Mwai Kibaki ambayo yalichukuliwa wakati ule akiwa rais, ambayo maturity yake ilikuwa inatakikana kuanza kuanzia 2022 2023. Alipoingia alikutana na madeni ya Mzee Kenyatta ambaye ameambiwa majenzi mwende barabarani mkapigane kule. Si mnajua rais wetu wa Kenyatta. Sasa wewe ukiingia kama rais, Umekutana na madeni hayo yote. Si utaanza kuangalia vile madeni yatalipwa ndio ili nchi isianguke ama iende kauzwe huko kwa China. Hizo ndo changamoto tulikutana nazo tulipoingia kwa serikali. Lakini sasa hii nimekuja kuwatangazia kwamba mambo yameanza kusonga na nchi imeanza kusonga mbele. Ama muamini? Haya, wacha niwaambie. Tulipoingia kwa serikali mwaka wa 2022, bei ya lita moja ya mafuta ilikuwa ni ngapi? Shilingi 210, si ndio? 210 shillings lita moja mafuta. Sasa hii lita moja ya mafuta inauzwa shilingi ngapi? 174. Kuna maendeleo ama hakuna maendeleo hapo? Bei ya unga tukiingia kwa ofisi ilikuwa pakti ile ya 2 kilos ilikuwa ni shilingi 200 na ngapi? 220, si ndio? Sasa hii pakti ya unga ni shilingi ngapi? Imepungua haijapungua? Sasa tukishika kiongozi mkono na tumpatie nguvu, tutakuta kwamba hii nchi itasonga mbele. Lakini kila mara tukiwa tunamweka kiongozi kwa pressure, kila mara tunamwambia umefeli na utashindwa, hata yeye pia atavunjika moyo na nchi haitasonga mbele. Sasa mimi nimekuja kuomba watu wetu wa Shigaro, tushikeni viongozi wetu mkono ili tuweze kusonga mbele, nchi iweze kwenda mbele vizuri na tupate maendeleo. Nimesikia mambo mengi yametajwa hapa. Kuna barabara hii hapa mwalimu ameongea juu yake. Kuna mambo mengi hapa Shigaro ambayo inahitaji intervention ya serikali, lakini tusiposhikana mkono na serikali, nani atatusaidia jamani? Tutasaidika kweli? Mimi nimekuwa mgombezi wa kiti cha Mwatate mara mbili. 2017 niligombania kiti cha Mwatate kwa tikiti ya Jubilee. Na nilipokuwa nikigombania niliambia wananchi wa Mwatate, kulingana na darubini yangu, mi naona hii serikali haiwezi kutoka kwa tamu moja, itarudi tu na iendelee kwa uongozi. Kwa hivyo sisi tupigie kura serikali ili tuwe ndani ya serikali. Walinifanya nini? Walinifanya ile kitu, si ndio? Wakapigia upinzani, si ndio? Tukarudi upinzani. Miaka mitano ikaisha vipi? Tukiwa kwa upinzani, si ndio? 2022 nikarudi tena, nikaambia wananchi wa Mwatate, kulingana na darubini yangu ya kisiasa, naona William Ruto atakuja kuwa rais wa Kenya. Kwa hivyo tushikaneni mikono kama Wataita na kama wananchi wa Mwatate, tumpigie kura kwa wingi ndio ili sisi pia tuwe ndani ya serikali. Si niliambia watu hivyo? Wakasema ai, kulingana na vile tunaona huyu jamaa atavurugwa na Uhuru na Ruto na Raila na ataenda kwa upinzani. Si Ruto alishinda kaingia kwa serikali? Na sisi Wataita tukabaki kwa upinzani. Jamani, sisi kama wananchi wa Taita Taveta, leo nimekuja kuwasihi, wakati wa kupiga kura tupigeni kura na hekima. Manake tukiwa nje ya serikali tunaendelea kuumia. Kweli si kweli? Jamani wa Shigaro, mnanielewa? Mnanisikia? Mshawahi kusikia tangu hii nchi ya Kenya ianze, rais akawa rais wa awamu moja peke yake? Mshawahi sikia? Mimi nimekuja kuomba Shigaro 2027 tuingieni ndani ya serikali ili tuweze kupata manufaa. Wale wenzetu walikuwa upinzani, walienda wakashika wakafanya broad based. Sasa hii maendeleo yanaendelea kule Kisumu makubwa sana, na sisi bado tumebaki nyuma, manake tulisema hatupendi mtu fulani, hatupendi mtu fulani. Tufanyeni ujanja wa kisiasa ndio ili tusiwachwe nje, tupate maendeleo. Nimesikia maneno hii barabara, na tutakaa chini na kiongozi wetu Mwachia tuangalie vile hii barabara itatengenezwa. Nimesikia mambo ya shule pale na pale Mwatate pia nimegusa shule nyingi tu kwa mambo mengi, na mimi sikuwa nimechaguliwa na tukafanya mambo mengi. Tashika Mwachia hapa tuangalie ujanja gani tutatumia hizi shule zetu pia ziweze kuimarika mahali hapa. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Na mkinipatia ruhusa tutakuja tutembee hapa na Mwachia katika hizi shule zote, na makanisa yetu yaendelee kujengwa yaweze kumalizika. Ama nyinyi pia mmekataa msaada yetu? Mulisema mtaki msaada yetu, tusije kanisani na pesa kujenga makanisa. Ama hiyo Shigaro hamjapitisha hiyo. Tukija na sadaka tulete sadaka kwa makanisa ndio ili tuabudu Mungu vizuri.
Hata Biblia inasema ukija mbele ya Mungu usije mikono mtupu, si ndio? Tutakuja na sadaka pale tuweze kujenga makanisa yetu. Na labda sasa ni mapema sana kwanza kuongea juu ya siasa za 2027. Lakini mimi ninaonea huruma sana ndugu yangu Mwachia. Yaani Mwachia anakuja kwenu mara ngapi? Mara ngapi? Amekuja mara ngapi? Karibu mara 4 sasa, si ndio? Ati mnamwangalia hivi, alafu mnamwangusha. Mnamwangalia hivi, mnamwangusha. Wasichana mko hapa? Wasichana jamani, wacheni niwaulize swali moja. Kijana akija kwako mara ya kwanza umkatae. Aje tena mara ya pili umkatae. Atuseme oh, mimi nimeona forward yake haikai mzuri. Mara ya tatu unamwangalia sawa, miguu yake imekaa matege. Akija mara ya nne, si utaona huyu jamaa kweli ako serious? Ama sasa Mwachia anakuja karibu mara 4, mbona msimuone akiwa serious jamani? Na huyu by the way, kama mjajua, huyu jamaa ni rafiki wa karibu sana wa rais. Ama mjui hiyo siri? Sasa mkipatia rais mtu ambaye anaweza fanya kazi na yeye, ngojeni mimi naenda kuvaa gumboots na kuja kuvuruga hapa ndani, tuombee huyu jamaa kura. Mimi hata naamua this time Mwatate staki, na kuja hapa kusaidia huyu ndugu yangu hapa apate. Iko nini? Iko nini? Si ndio? Momba sana. Unajua sasa acha nisiongee mambo mengine, niko nyumbani hapa. Kwa hivyo tuchagueni viongozi ambao watatushika mkono ili tuweze kusonga mbele. Nasikia mambo mazuri mazuri hapa mnaongea ongea watu wa Wundanyi, nyinyi pia mnataka promotion tena. Lakini wa Wundanyi bwana, si sasa nitakuja tuongee hiyo siku nyingine. Sasa mnatoka mnarudi mnataka kurudi tena. Watu wa Wundanyi, si mtupatie sisi nafasi pia kidogo. Hiyo siasa ya gavana tutaongea baadaye wakati mwingine. Ni juzi tu hata tujasahau na mnataka kuturudisha tena kule. Ai jamani. Haya. Anyway, wajua mimi hapo Wundanyi ni mtu wa hapa, nikiwa Mwatate ni wa Mwatate, lakini leo tumekuja kufanya nini? Kupanda miti. Na baada ya kupanda miti tutakuja kuangalia miti yetu vile inafanya kazi. Na wakati wa kuja kuangalia miti kama inafanya kazi, Mheshimiwa Mwachia, labda nitachukua hawa community health volunteers wako kidogo, tutembee hapa kidogo door to door, tuongee wale ambao hawajajiandikisha kwa SHIF, tuulize shida iko wapi, si ndio? Na kama nitakuwa na hiyo 300 500 kidogo kidogo, tutafanya fanya maneno tuwa register ama namna gani? Sio ni sawa? Tujue shida ni wapi, alafu tuangalie vile tutatatua hiyo shida. Kwa hivyo leo sitaki tuongee sana. Siku ya kuongea sana siasa na mambo mengine yote itakuwa Jumamosi pale chini kwa hall pale. Pale ndo tutaenda mundu kumundu kuongea siasa. Leo tumekuja kazi, si ndio? Haya, kwa hayo machache nasema asanteni sana. Mungu awabariki, asanteni kwa makaribisho yenu, na nitakuja kwa sababu nimeona watu wamefanana na ukoo wangu hapa. Ni vile tu sitaki kuwauliza. Babangu Mwandoe, nakushukuru sana pia. Asante sana dadi, umefanya kazi nzuri. Huyu ni babangu kama mjajua. Anaitwa Mwandoe. Ndio mjue niko nyumbani, mimi niko nyumbani. Kwa hivyo tutakuja tuangalie vile tutaanza kutembea pia huku door to door, wale watu wetu ambao hawajajiandikisha hapa, tuone vile tutaanza kuwaandikisha polepole waweze kuingia kwa mfumo na tujue matatizo yao ni gani. Maana lazima kila mtu ana matatizo fulani, labda ndo maana hajajiandikisha. Wengine ni dini labda haiwaruhusu, wengine ni pesa. Tutakuja tufanye hayo yote ndio ili tuangalie kila mmoja tuweze kumuingiza katika hili dau, ndio ili huu mfumo wa SHIF uweze kufanya kazi na ili tuweze kusonga mbele pamoja. Tutaongea pia na county government irudi kwa wananchi, iangalie pale mwananchi, manake nimeona kwa kaunti zingine kama Kajiado na kwingineko, county inaingia mpaka mashinani, mwananchi ambaye hawezi kujitolea, na Murang'a pia Mwananchi ambaye hana pesa kujitolea, county inatoa hiyo pesa inawaregister. Tukianza mfumo kama huo kwa county, pia tutakuwa tumesonga mbele. County tusaidie, national government tuweze kufanya kazi pamoja ili tuweze kuenroll watu wengi. Na tukienroll watu wengi, pia madawa yatapatikana kwa hospitali zetu na tutaweza kusongeza hiyo sekta ya afya mbele. Mmeambiwa mpango wa ujenzi wa nyumba, pale ndo tumesema ajira zetu zitatokea na kila constituency Kenya itakuwa na huo mpango wa affordable housing, ndio ili vijana wetu waweze kupata ajira katika hizo sekta za housing. Mabarabara zetu ambazo zilikwama, nimekuja kuwatangazia kwamba karibuni zinaanza kukwamuliwa, manake ile pesa ilikuwa ambayo imeanza kutushinda kwa sababu ilikuwa inalipia gharama za zile loan ambazo zilikuwa zimechukuliwa na viongozi waliotutangulia. Sasa hii tumeweza kuzikimu na tutaendelea sasa na barabara ambazo zimekwama. Sekta ya maji pia itafufuliwa ili tuweze kusonga mbele. Najua labda tutakuwa tumechelewa kwa hii miaka miwili, lakini kwa kweli Rais William Ruto ikifikia mwaka wa 2027 atakuwa amedeliver kila pledge yake ya uchaguzi. Na pale ambapo hataweza kudeliver atakuja kuwaelezea wananchi tumekwama wapi. Maanake tunajua pia hata viongozi wote mkiwachagua kuna vile yale mambo ambayo wataweza kutekeleza na kuna yale mambo watashindwa kutekeleza, na wakishindwa kutekeleza watakuja kuwaelezea ni kwa nini. Lakini tuko na nia ya kujenga hii nchi na tuko na nia ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaishi maisha ambayo yanaweza kumpendeza. Nataka nikwamie hapo, sitaki kuongea zaidi na sijajituma. Wakubwa zangu wanajua, rais anajua, naibu wa rais anajua kwamba leo niko kwa hii hafla. Kwa hivyo hiki kijiji cha Shigaro mmebarikiwa, manake hata rais na naibu anajua kwamba tuko hapa. Wacha tukwamie hapo, na kwa sababu ya yale mengi yote tumeongea, ningependa kuchukua hii fursa kwa hivyo kusema kwamba officially tumefungua huu mpango wa kupanda miti hapa.
Ni makosa kama sitampatia ndugu yetu ambaye anasimamia kitengo hichi kwa hii county ya St. John's aweze kuwasalimia na aeleze huduma ya kwanza. Kwa kusema kweli imeokoa maisha ya watu wengi sana. Uchaganya uche mwelimisha zaidi, kwa sababu veko bandu diblaga shire, kwa sababu walikosa huduma ya kwanza. Ndugu yangu Davis, karibu sana usalimie wananchi. Mgeni heshima Tanzania amekuja kuchelewa, protocol hairuhusu nimruhusu kuongea, lakini kwa sababu ya nimeona yeye kazi muhimu anaenda kufanya, nimeona acha tumpatie dakika 2 atusalimie. Karibu sana Davis.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Davis Mtamu. Ndiye kiongozi wa St. John Ambulance hapa Taita Taveta, ambao tuko hapa kwa ajili ya kushirikiana pamoja kupitia kwa mgeni wetu heshima, Mheshimiwa Profesa, kiongozi Mwachia na wale wageni wote ambao mko hapa, ndugu yangu Idris nimekuona, Mheshimiwa, asanteni sana kwa kutukaribisha siku ya leo. Niko na wenzangu ambao tumekuja kwa ajili kushirikiana kuweza kupanda miti pamoja, na kwa ajili hiyo sisi hapa Taita Taveta, shirika hili huwa linahusika sana na mambo ya huduma ya kwanza, na pia inahusika sana na kufundisha watu jinsi ya kukaa na wagonjwa ambao wamelemewa wakiwa kwa nyumba, ama tunaita community health training, ama wale caregivers ambao pia wanaweza fanya kazi hospitali kusaidia nurses. Na pia kuna wale watu wanatembea na ambulance, kama huwa mnaona ambulance, wale ni watu ambao tunaita emergency medical technicians. Pia hizo ni kozi huwa tunafundisha. Kuna kozi pia tunaziita basic fire marshals ama basic fire trainings, ambazo huwa wale watu wanazima moto. Kwa hivyo hizo ni courses pia huwa tunafanya. Kwa ajili hiyo nafikiri wale ambao mmeona Jumamosi hii tutakuwa na matembezi Kenya mzima, haswa matembezi hayo yatafanyika Kilifi na hapa Taita Taveta na hata kwa sehemu mbalimbali. Hapa Taita tutatembea kuanzia Dembwa mpaka Mwatate. Kwa nini tunatembea? Tunatembea kwa ajili ya kuchanga pesa, kwa ajili ya kufundisha watu bure. Mmeona hapa Josa kumekuwa na Muda mrefu kumekuwa na ajali zimekuwa zikifanyika na tumekuwa na watu kidogo sana ambao wanaweza fanya kusaidia watu wakati mtu ameumia. Jiulize saizi ukiwa hapa, mtu akiumwa na nyoka utafanya nini kabla huyu mtu afike hospitalini? Ama mtu amekunywa sumu ukiwa nyumbani, kabla ufikirie kumpeleka hospitalini utafanya nini? Utagundua watu wengi hufa njiani, katikati ya mahali tukio limefanyika mpaka kufika hospitali, huyo mtu atafariki hapa katikati. Tumeona mara mingi mtu wa bodaboda ameanguka na bodaboda. Wakati ameanguka na bodaboda, kitu ya kwanza watu wanafikiria ni kumpeleka hospitali. Lakini jiulize, wakati unampeleka hospitalini, mara mingi watu wengi huwa wanaumia uti wa mgongo. Kabla afike, by the time anafika hospitalini ana paralyze, hawezi tumia sasa sehemu ya chini, hawezi tumika tena. Atakuwa yuko lakini hawezi tembea tena. Mmejiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ile time ameumia pale, wale watu wameenda kumsaidia pale, wao priority yao ni kumpeleka hospitalini. By the time wanamuinua pale, ndio wanamvunja mgongo kabisa. Wakati anafika hospitalini hawezi sasa kanyaga tena. Atatibiwa, atapona, lakini hatawahi kanyaga. Kwa hivyo hizo ni vitu ambazo tunajaribu kuhamasisha kila mtu ili aweze leo ajali ikifanyika ama kitu chochote kimeweza kufanyika uweze kusaidia. Kwa ajili hiyo nataka nichukue muda mfupi kabisa kusema tunawalika nyote kwa matembezi hayo Jumamosi hii, yatakuwa kuanzia saa 12:30 Dembwa, na nafikiri by saa 2 tutakuwa tumemalizia, alafu tutarudi kwa mkutano ambao utakuwa main mkutano hapa CC Hall. Kwa hivyo langu nataka niachie hapo, na niko na kadi. Hii kadi ndio kadi ya kutembea, na tuko na support katika umeona nimeshikilia mfuko hapa. Hii mfuko ni ya ukiweza kulipa kiwango fulani. Kwa mfano ukilipa 1500 nitakupatia hii bag, nitakupatia t-shirt, alafu nitakupatia kitu inaitwa wristband ambayo ni hii, na zote zimekuwa branded St. John. Kwa hivyo kwa leo ndugu yetu Mwachia aliweza kutusaidia na akaweka kiwango fulani. Kwa hivyo mtaniruhusu mgeni wa heshima niweze kumpatia hizi vitu kwa sababu ameweza kusupport kwa ajili ya matembezi yetu ya Jumamosi. Kwa hivyo asante. Na kiwango cha kwanza ni 1500, kiwango cha pili ni 2500, kiwango cha tatu ni 5000 na kiwango cha mwisho ni 10,000. Na tunashukuru sana kwa wale wetu wameweza kutusaidia. Na baada hapo tutakuja timu ya kwanza tuna train ni hii ya Josa, tunawatrain bure, alafu nafikiri pia tutakuja hapa tuweze kutrain for free. We are doing it for free, hatuchaji hata shilingi moja. Tutakuja tufundisha mafundisho bure, na baada hapo mtakuwa certified, na nafikiri tutahakikisha kila mahali tumeweza kufundisha. Lengo letu ni kuhakikisha tumetrain kila nyumba mtu mmoja tumemfundisha at least huduma ya kwanza. Kwa hivyo nafikiri baada ya hapo nafikiri tutaenda kupangana na mheshimiwa ili tuweze kuhakikisha kila nyumba tumeweza kuifikia. Kwa hivyo nataka nafasi hii mnipatie nafasi niweze kumpatia.
Kila siku party, mina enjoy na marafiki, vitu viko bien. Changanya, changanya, changanya. Somebody. Changanya, changanya. Changanya, changanya, changanya. Mama. Changanya, changanya.
Haya, naona basi Mheshimiwa Simon Mwachia.
Abo.
Hey, namna hiyo sasa. Ambulance kwenda mwezi kucheza watu wa ambulance. Namna hiyo sasa. Hey, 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 lazima muposte. Ati asante sana. Alafu anavalishwa pale vile. Anaambiwa ivalie kabisa ili iweze kuchukuliwa moja kwa moja. Anavalishwa pale. Namuona hivi second wa president anafurahia kuona hatua kama hii. Katel naye ana smile. Wakubaku akiwa anatabasamu anasema mambo gani haya? Alafu namuona Doreen kule vile juu anasema Mwachia pigwa black nyeusi. Asante sana, asante sana. Asante sana.
Inasema save a life walk. Asante sana. Haya, tupige makofi mazuri, tupige makofi mazuri kwa ajili ya St. John's kwa kazi murwa kabisa wanayoifanya.
Mungu Baba ametubariki, Mungu Baba ametubariki na mbuga za wanyama oh, na mbuga za wanyama oh.
Tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, oh, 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 tuyatunze mazingira. Kupitia miti tunapumua hewa safi, kupitia miti tunapata na mvua, kupitia miti hakuna umomonyoko wa udongo. Oh, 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 ah. Mimi na wewe ni jukumu letu, mimi na wewe ni jukumu letu. Oh, oh, oh. Tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, oh, oh, oh. Tuyatunze mazingira.
Mungu Baba ametubariki, Mungu Baba ametubariki na mbuga za wanyama oh, na mbuga za wanyama oh.
Tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, oh, oh, oh. Tuyatunze mazingira. Wanyama pori ndiyo fahari yetu, wanyama pori kitega uchumi chetu. Oh, oh, oh. Tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, oh, oh, oh. Tuyatunze mazingira,
Mungu Baba ametubariki, Mungu Baba ametubariki na mbuga za wanyama oh, na mbuga za wanyama oh.
tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, oh, oh, oh. Tuyatunze mazingira. Kupitia miti tunapumua hewa safi, kupitia miti tunapata na mvua, kupitia miti hakuna umomonyoko wa udongo. Oh, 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 ah. Mimi na wewe ni jukumu letu, mimi na wewe ni jukumu letu. Oh, oh, oh. Tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, oh, oh, oh. Tuyatunze mazingira,
Mungu Baba ametubariki, Mungu Baba ametubariki na mbuga za wanyama oh, na mbuga za wanyama oh.
tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, oh, oh, oh. Tuyatunze mazingira. Wanyama pori ndiyo fahari yetu, wanyama pori kitega uchumi chetu. Oh, oh, oh. Tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, tuyatunze mazingira, oh, oh, oh. Tuyatunze mazingira.
Mazingira he uhai wetu, tuyalinde mazingira. Mazingira, mazingira, tuyalinde mazingira. Mazingira, mazingira, tuyalinde mazingira. Mazingira he maisha yetu, tuyalinde mazingira. Mazingira he uhai wetu, tuyalinde mazingira. Mbona wewe wakata miti, miti yazuia mmomonyoko? Mbona wewe wakata miti, miti hiyo yaleta mvua? Kwa nini wewe wakata miti? Ndiyo mbuga ya wanyama wa pori. Ona sasa wakata miti, miti hiyo yatupa hewa safi. Mazingira he maisha yetu, tuyalinde mazingira. Mazingira he uhai wetu, tuyalinde mazingira. Mazingira, mazingira, tuyalinde mazingira. Mazingira, mazingira, tuyalinde mazingira. Mazingira he maisha yetu, tuyalinde mazingira. Mazingira he uhai wetu, tuyalinde mazingira. Hizo taka watupa ovyo zinaleta maradhi mabaya, hewa chafu kutoka.
Yes. Haya, karibuni. Hapa ndio mahali kunaitwa Mwachora, eh? Mwachora kuna historia moja kali sana. Wale ambao mshatembea National Archives pale Nairobi, ukienda utakuta kuna story imeandikwa ya Mwamlalu. Nyoka anaitwa Mwamlalu. Hiyo nyoka Mwamlalu alizaliwa hapa. Kuna kabila ilitoka Tanzania inaitwa Wahaya, na ndio maana hapa kunaitwa Haya, ambao ndio sisi mnaona wengine wetu hapa.
Ambao ni sisi.
Alafu huyo mama ambaye alitoka pale mmoja akaja akazaa nyoka. Nyoka kakua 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 mkubwa sana, mpaka ilikuwa usiku anafanya ndio boma ya ng'ombe pale, akizunguka hivi ng'ombe wana
Wewe mami usiende hapo.
msiende hapo, take care, msiende hapo, msiwe excited sana, mwende huko mbali, mara nyingine baridi inaweza kupiga.
Huko baridi inapiga mbaya.
Sasa songeni tu, na especially mambo ya maselfie ndio mara nyingine inasumbua watu. Hello. So nawapatia tu historia kidogo eh.
Ianze tena historia.
Nilikuwa naambia kwamba hapa kuna historia nzuri sana kwa sababu hapa ndio kuna ule nyoka ambaye anaitwa Mwamlalu ambao ukienda Nairobi kwa National Archives utapata hiyo historia pale. Kwa hivyo it's a true story. Na inasemekana kwamba kuna kabila ilitoka Tanzania miaka hiyo ya zamani wakakuja hapa. Kabila inaitwa Wahaya. Nafikiri wale ambao wamefanya historia utakuta kuna tribe inaitwa Wahaya kule Tanzania.
Anatoka Bukoba.
Wanatoka kule. Huyo mama akazaa nyoka. Na huyo nyoka akasemekana akakua mkubwa sana. Kuna mashimo yake labda vile wakati leo hakuna tungeonyesha mahali alikuwa anaishi. Kuna mashimo matatu mpaka sasa bado yako. Huyo nyoka alikuwa anapiga mviringo, unatoka hapo unazunguka mpaka kule. Unatengeza boma kubwa. Alafu ng'ombe wa mama alikuwa analala hapo ndani. Na mara nyingine akiwa anataka kukamua ng'ombe mchana, ilikuwa inasemekana anashika jua, lakini nikagundua baadaye si kushika jua. Alikuwa anainua kichwa chake alafu ana block jua, kunaingia giza. Wanakamua. Sasa huyo mama alipokufa huyo nyoka akawa hana mtu wa kumlea. Akakasirika sana, akaua, nasikia wale walikuwa karibu, wale ng'ombe na kila kitu. Alafu inasemekana aliruka hatua moja akaanguka ile, unaona ule ndiva, ile ndiva tunaita ngulu pale.
Ngulu.
Ile ziwa ilikuwa ni ile impact yake ya kuanguka. Na inasemekana iko na sea level pale ndani, kunaenda mpaka karibu sea level huko chini. Very deep. So alitoka tu hatua moja ile rap, ile impact alianguka naye pale ikatengeza kidimbwi kikubwa sana ambayo ni kama lake. So wakati mwingine mkija ataonyesha mahali alikuwa anaishi na mahali alikuwa analala.
Alafu kuongezea hapo mwao ilikuwa yani huyo nyoka Inasemekana si alitoka TZ.
Kuna mashimo matatu mpaka sasa hivi, si ndio?
Inasemekana huyo nyoka alipokasirika amerudi mpaka TZ. Yaani alipoingia pale, ule ni mkondo wa maji umetoka Kilimanjaro, huyo nyoka amerudia hapo mpaka akafika TZ. Grandfather wa huyu anaitwa Herman Kalendo. Walijaribu kwenda kuangalia tena huyu nyoka wao anaweza kurudisha namna gani, lakini wakapewa vikwazo ama masharti yakiwa magumu.
Masharti.
Walikufa bila kutuambia masharti walipewa ni gani, na wakakosa kurudisha huyo nyoka.
Sawa sawa.
Walituambia walipewa masharti magumu.
So bwana profesa, mgeni wetu hapa mahali tunataka tupafanye pawe tourist attraction. Kumekuwa watalii wengi wanakuja hapa, lakini hakuna kitega uchumi tunachopata. Sasa tulikuwa tunasema hii sehemu kama itafungwa vizuri, nafikiri nitaonyesha pale mbele, tuweza tembea pale.
Kidogo mheshimiwa, kabla hatujaendelea, kuna sababu ingine pia ambayo tuliambiwa hapa kulikuwa ni mahali wale watu walikuwa wachawi wanakuja kuangushwa.
Yes. Nataka kwenda waonyesha sasa mahali penyewe.
Tayari walikuwa wanaangusheni hapo chini.
Mwamkembe.
Hapana Mwamkembe.
Si ile Mwamkembe. Ilikuwa ni Katisa.
Hapana Katisa. Unaona hili jiwe hili?
Ili jiwe.
Hili jiwe hili liko hapo katikati.
Sasa njoo waeleze kabisa kwanza. Nasikia maana mimi najua kwamba ulikuwa ukishtakiwa wewe ulikuwa ni mchawi, mwizi, ukikuwa sentenced to death by ile high court ya wakati ule, unaletwa hapa. Unafungwa mikono na miguu, si ndio mwapo?
Ilikuwa hivi.
Yes.
Kama wewe umepatikana kama wewe ni mchawi ama wewe pengine ni mwizi, unafanyiwa kesi. Wazee pale pengine kwenu nyumbani wanakukataa. Wanasema hatuwezi kuishi na huyu. Unapelekwa kwa wajomba zako. Wajomba zako ile siku kama ni kuangushwa ama nini, ni mpaka mjomba wako aseme ndio. Kwa hivyo mjomba wa mtu ni mtu mkubwa sana. Baba zako nini, hakuna kitu kama hicho. Kama umeshinda unapelekwa kwa wajomba zako. Wajomba zako wakija wakiweka tiki, unaletwa hapo, unachinjwa kama ni ng'ombe, unafungwa na ile ngozi, alafu kuna mtu anakaa hapa anakusindikiza na mti namna hii.
Hakusongei karibu. Nasukumwa na mtu.
Yaani nafikiria kule kutomshika na mikono, pengine dhambi zingine pengine zitakurudia ama nini. Sasa walikuwa wanatumia ile tunaita nyanda.
Ile mti kweli.
Nyanda. Unashikwa hivi, unasukuma hivi, alafu unateremka.
Halo, mtoto muondoe.
Hakuna mahali utanini. Lakini nafikiria watu wakianza kupanda upande huo wataona nini? Wataona pengine mifupa ya wale watu wa zamani, pengine na nini. Lakini otherwise iko.
Kwa hivyo pale chini inasemekana kuna mifupa ya wale ambao walihukumiwa kifo wakati ule. Ukienda hapo chini, lakini nayo kwenda pia
Alafu unajua sasa ndio hapa nafikiria mzungu alikuwa anasema this is a mortuary. Sasa wakakuita Mwachora.
ndio jina Mwachora.
Sasa ndio akakuita
Inaweza kuwa ni hivyo. Sababu hata carry and go, carry yako unasikia ikuja carry and go.
ni carry and go, ukaita Kariakoo.
Carry and go.
Unaona?
Mwakitau ilikuwa mark your time, mark your time.
Ikaitwa Mwakitau. Yeah. Sasa hapa kunaitwa Mwachora. That's why nafikiria kulikuwa wanaamini mochari. Yes.
Ni mochari hii. So mmesikia historia eh? Ya ndio maana tumesema tunataka tutengeze hapo mbele, kuna mahali ambapo tumepaona patakuwa pazuri, wazafanya hata kama ka restaurant kidogo. Alafu pia kuna hii kitu mnasikia siku hizi inaitwa zip lining. Mshasikia zip lining? Labda mshaona kwa TV, si ndio? Mtu anakaa, unafungwa na ile mishipi vizuri, unateremka shwa mpaka ule mlima kule. Yaani unapanda hapa alafu unaenda kuangukia kule mbinguni juu pale. Alafu unaenda na sasa hiyo ushalipa kitu hapa. Sasa itakuwa tunakuwa na kitega chetu chumi hapa. Kwa hivyo tunaomba wakati wafadhili wamepita pita pale, wanaongea mambo kama ambia, kuna mahali kule Taita ambao unaweza kufanya ziplining. Kuna wakati tulipata mtu mmoja toka Dubai alikuwa anataka kufanya hiyo. Bahati mbaya wakati ule wa corona nilikuwa nimeshaenda naye mbali sana. Mzee watu wa corona ikamchukua. Jaribu kufuata wale ndugu watoto wake, wakawa watu wako na ile vision baba alikuwa nayo. Sasa ikaenda hivyo hivyo. But naamini tutapata mfadhili mwingine. So tunaenda kupanda miti upande pale.
Alafu profesa pia hapa ile tangi ya maji nilikuwa nakwambia. Hapa ndio tulitenga hapa hapo mbele kidogo. Utaona hapo ndio tulitenga, huu ni mtengo wetu. Tulitenga hapo tangi lijengwe hapo, maji itateremka hapa arudi Mlava.
Atateremka hapa aende kwenu hapa chini nini Mgondini.
Teremka.
Pande ule mwingine, mengine ateremke hapa.
Wale ambao hamjui mahali mko hapa ni wapi? Ile kule ni Voi sasa. Unaona pale? Pale ni Voi Town pale. Ukiwa hapa jioni jioni, na natumai mtakaa mpaka jioni, utaona vile magari yanaingia, SGR vile inavyoingia pale. Alafu hii barabara inatoka pale ndio Mto Magoti pale. Hii barabara nataka kuingizwa lami ndio hii mnaona hapa chini. Ndio hii imepita hiyo ikaingia Msawa hapa ikaenda hivi. Alafu inapita hivi Mwatate pale unaona green ni Sisal Estate. Unaona kumekaa kama carpet. Ile Sisal Estate alafu mpaka Mwatate River. Alafu hii njia ndio inapanda hii ya lami inapanda Demba ndio pale chini. Inakuja Josa hapa kwa kina profesa ndio hapa chini. Alafu inaingia Mtai. Lakini pale tutaona hii huku chini ni shamba.
Nendeni upande
Yeah.
Mazingira, mazingira, tuyalinde mazingira. Mazingira, mazingira, tuyalinde mazingira. Mazingira he maisha yetu, tuyalinde mazingira. Mazingira he uhai wetu, tuyalinde mazingira. Mazingira, mazingira, tuyalinde mazingira. Mazingira, mazingira, tuyalinde mazingira. Mazingira he maisha yetu, tuyalinde mazingira. Mazingira he uhai wetu, tuyalinde mazingira. Mbona wewe wakata miti, miti yazuia mmomonyoko? Mbona wewe wakata miti, miti hiyo yaleta mvua? Kwa nini wewe wakata miti? Ndiyo mbuga ya wanyama wa pori. Ona sasa wakata miti, miti hiyo yatupa hewa safi. Mazingira he maisha yetu, tuyalinde mazingira. Mazingira he uhai wetu, tuyalinde mazingira. Mazingira, mazingira, tuyalinde mazingira.
Profesa eh? Profesa Mwachora eh? Chora Wundanyi eh? Wundanyi ya. Idris, tuongoze hapo kidogo.
Ruto, Profesa eh? Profesa Ruto eh? Ruto Profesa eh? Profesa Mwachia eh? Mwachia.
Sisi eh?